Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa kimichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Sakata la Prince Dube linazidi kushika kasi katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya yeye mwenyewe kufunguka na kuongea mambo mengi ambayo yamemfanya hasa kuondoka katika klabu hiyo. Dube ameenda mbali zaidi akasema ushirikina ndiyo sababu ya majeraha yake ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi anasema Prince Dube anapata shaka juu ya majeraha yake tangu afike Azam FC. Unadhani kuna kitu kimejificha nyuma yake pale anaposema kitu kingine unayoweza kuiona ninayoiona ni swala la majeraha yangu. Ukiangalia majeraha yangu nikiwa Afrika Kusini au Zimbabwe, utaona nilikuwa nacheza mechi zote za msimu mzima. Nilipokuja hapa sina mwendelezo, nacheza mechi chache na kuwa nje, nacheza tena, mambo yanapoanza kuwa vizuri narudi tena nje. Wakati napojaribu kukaa chini na kufikiria, naona kuna kitu nyuma ambacho siwezi kukiona. Kwa hiyo nafikiri nikipata changamoto nyingine, mazingira tofauti, huwezi kujua, labda mambo yatabadilika. Kwa kuwa mimi ni mchezaji ambaye anataka kucheza kila mechi, kuwa tayari kwa ajili ya timu. Sasa vitu kama hivyo vikiendelea kutokea, unaona hapana, hapana, hapa sio mahali pa kuendelea kuwepo. Hivyo Prince Dube, mchezaji wa Azam, matajiri wa Chamazi, ambaye anapigania kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo. Dube baada ya kusema viongozi wa Azam wanazipenda Simba na Yanga kiasi inafika wakati wanashangilia timu hizo zikishinda au Azam FC anapopoteza. Akasema pia timu hiyo haina malengo ya kushinda vikombe na kwamba tunavyoiona nje sivyo ilivyo ndani. Yeye anataka kushinda vikombe, kwa hiyo anataka kuondoka akashinde vikombe kwingine. Leo anasema amekuwa majeruhi kwa muda mrefu na kila akirudi anapata majeraha upya. Unadhani kuna ulozi unafanyika kwake ili apate majeraha? Haikuwa hivyo alipokuwa Afrika Kusini au kwao Zimbabwe ambako alikuwa anacheza karibia mechi zote za msimu. Anataka kuondoka ili kuachana na hayo mazingira anayoyaona kama kuna ulozi. Bini Kazumari. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi mara baada ya Prince Kombolele Dube kuongea kuwa kuna swala la ushirikina ambalo limekuwa likimsumbua pale Azam, ambapo mara nyingi amekuwa akipata majeraha, jambo ambalo linamkalisha nje na kutokucheza katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Prince Dube ameenda mbali zaidi na kusema yeye anataka timu yenye changamoto, timu ambayo ina malengo, timu ambayo inapata ushindi lakini inapata makombe zaidi. Nini maoni yako juu ya hili swala la Dube hasa alipoenda mbali zaidi na kusema ushirikina unakuwa ukimsumbua pale Azam FC? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea.